Namtumbo oye! Siku ya leo tumekuja kumempower mwanamke, kwa lugha yetu kumpa nguvu mwanamke na kumsaidia aelewe yeye ni nani. Bahati nzuri na baraka ya pekee, kwa mara ya kwanza tunaongozwa na mama. Watu wengi walizani ya kwamba mwanamke hataweza kumudu. Miaka mingapi sasa? Nchi na amani bado na mwendelezo wa uhakika. Ndugu zangu wana mama, anayeweza kuboresha jina mwanamke sio mwanaume, ni mwanamke. Aliyechafua mwanamke kwa jina ni mwanamke. Atakayeleta thamani na hadhi ya mwanamke ni mwanamke. Leo tutajifunza kuelewa mwanamke ni nani. Naomba uweke simu yako kwenye silent mode. Mniwie radhi, mimi ni mwalimu, nimefundisha shule ya msingi, sekondari, chuo. Kwa hiyo najua umuhimu wa kufundisha na mazingira yake. Tutaburudika hapa, tutafurahi, tutacheza, lakini somo hili litabaki kama vile tunavyosikia kutoka kwa sheikh, kwa padri, kwa wachungaji na kadhalika, au kwa wahenga. Somo la leo litabaki. Kinywaji kitaisha baada ya muda, chakula kitaenda chooni baada ya muda, lakini somo hili litadumu pamoja nawe na kukuthaminisha. Mama, uko tayari?
Nipo tayari.
Msio na wasiwasi, nitasogea hadi nyuma. Nawapenda mno, yaani nawapenda mno. Katika introduction tulisema leo ni siku ya baba wa taifa, baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunamuita baba wa taifa. Anaitwa jina baba kwa sababu alikuwa na watoto. Nani aliyempa watoto hao? Mama oye! Wewe pekee unaweza ukamfanya mwanaume aitwe baba. Mwanamke pekee unaweza ukamfanya mwanaume aitwe babu. Majina mengine anaweza akapata kwingine, na majina mengine yote anaweza kupata kwingine yanaweza yakabatilishwa, kasoro majina wewe mwanamke unaompa. Kuna baba ambaye anakuwa general manager kwenye kampuni fulani, anaweza akawa MD, anaweza akawa mkuu wa benki, lakini sifa hizo zote zinakufa pamoja na muda. Lakini jina baba, kama ulimpa mtoto huyo jamaa anabaki baba hadi aondokapo dunia hii, ataendelea kuwa baba kwa kizazi chake kinachoendelea kwa sababu yako. Kwa lugha nyepesi, mwanamke alikuwa na role kubwa, lakini aliyevunja nafasi ya mwanamke katika dunia hii ni mwanamke mwenyewe, bali yule aliyelaaniwa. Mwanamke aliyelaaniwa ni yule anayekuzani kwamba mwanaume atamsaidia, atamjenga awe ipasavyo. Katika vitabu vya dini, laana zilitolewa na Mwenyezi Mungu kwa mwanamke kuwa wewe utamtegemea mwanaume, ni laana. Manake mwanzoni hali haikuwa hivyo. Kumtegemea mwanaume 100% ni laana, na laana hiyo ilitokea kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke aliyelaaniwa ndiye anayekuwa tegemezi. Mwanamke aliyebarikiwa anakuwa tegemeo. Laana hizo zilikuwa enzi zile. Sasa hivi kuna mitume, kuna manabii, kuna wakina Bwana Yesu walikuja kuondoa laana hizo. Sasa wewe kama bado unadhani mwanaume ndio atakuinua, Basi we ni mke, mwanamke uliyelaaniwa, basi utabaki mkia. Angalia mwanamke aliye karibu nawe, umwambie amka. Mama oi, ninayeongea mbele yenu hapa ni mwanaume, ni baba, ni babu, lakini naongea katikati ya jiji, sina upendeleo, la sivyo ubaba wangu utanifanya niwe mbabe. Dunia hii tulipo, tupo kwa muda. Wengi tuliokaa nao hapa kesho hawatakuwepo. Maamuzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa masaa kadhaa uliopewa, usiwe na ushabiki wowote, bali uhakikishe maisha yako yanasomeka maana yake. Kwani tuondokapo dunia hii, legacy pekee tunaoacha ni mambo tuliyoyasababisha na mambo tuliyoyasuluhisha. Ulimwengu na kukumbuka kwa mawili tu: umesababisha yapi, umesuluhisha yapi. Mwanadamu yeyote ulioko katika dunia hii, mwanamama hu muhimu mno. Ulimwengu huu tulipo leo, kwanza awali, kina mama oi, kina mama wote mlioko hapa, shikamoni. Nimekuamkia shikamoo kwa sababu moja: mwanamke mdogo hayupo. Kuna watoto wadogo wa kike wanaitwa mabinti. Ukishaonja ndoa umekuwa mama, sio mwanamke mdogo. Mwanamke hana umri. Kwa nini? Katika ulimwengu huu tulipo sisi sote tumezaliwa, hakuna aliyeumbwa. Aliumbwa Adam na Hawa, lakini sisi tuliozaliwa baada yao tumezaliwa naye mama. Asanteni kina mama. Mwanamke yeyote yule ni mama kwa mwanadamu yeyote yule, lakini baba sio baba kwa mwanadamu yeyote yule. Wakina baba tunao hapa, naona mzee wangu ana furaha sana. Mwanamke akimpata mwanaume mwenye watoto, watamuita mama huyo mwanamke wepesi kuliko mwanaume kupata mwanamke mwenye watoto. Mwanaume ambaye ana watoto wengi akiwa na mwanamke ambaye hajazaa naye, mwanamke huyo akiwa na tabia, wale watoto watamuita mama wepesi. Ni kazi ndogo kuolewa na mwanaume mwenye watoto kuliko mwanamke mwenye watoto, kwani watoto ni wa baba yao moja, ila watoto wa dunia nzima ni wa mama wote. Mama yeyote ni mama kwa dunia nzima. Ndio maana kina mama usiwe na wasiwasi, mbona mwanaume na watoto wengi nitamuwezaje? Ukiwa na tabia thabiti, watoto wale watakuita mama in no time, kwani mama yeyote ni mama, ila baba ni mmoja tu. Tunaelewa falsafa hilo? Tuanze kutiririka. Kabla hatujaongelea empowerment ya mwanamke, tuelewe mwanamke ni nani. Mwanamke thabiti ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ni mwanamke. Sifa ya pili ni mama. Sifa ya tatu ni bibi. Wakina baba mmeshaanza ku reflect on that, kwa sababu ukiakisi tu unapata maana. Kama yeye ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Kama yeye ni mama, wewe ni baba. Kama yeye ni bibi, wewe ni babu. Kwa hiyo turudi kwa kina mama wenye siku ya leo. Mama oye! Kabla ujawa mama unakuwa nani? Mwanamke. Enzi zile watoto walikuwa wahesabiki, hesabu inaanza kwa wana. Mwanamke ni jinsia ya kike iliyokomaa, ndio maana ya mwana, sio mtoto wa kike. Mwanamke oye!
Mwanamke ndio sifa ya msingi kwako. Sifa ya pili ni mama, sifa ya tatu ni bibi. Na kusii kama mtaalamu wa saikolojia na falsafa ya maisha, uzingatie sifa yako ya msingi. Utachelewa kuzeeka, utachelewa kuzoofika, wala kuchoshwa na jambo lolote lile. Endapo utashikilia sifa za wewe kuwa mama, utasoma uzee, udhaifu kwa kasi. Endapo utajihesabu wewe ni bibi kwa sababu watoto wako wameshazaa, mume atakuchoka mapema, atatamani kuwa na mwanamke ambaye bado mwanamke kuliko wewe bibi. Are we together? Thank you. Mama oye! Zingatia sifa ya msingi. Sifa yako ya msingi ni? Tupaze sauti, ni? Sifa za msingi ni? Tujipigie makofi. Wanawake oye! Ndugu zangu kina mama, wakati Hawa na Adamu walianza, walikuwa mwanaume na mwanamke, kisha wakaja kuwa mume na mke, kushiriki tendo la ndoa, kuzaa watoto, wakawa baba na mama. Watoto wao walivyozaa wakawa bibi na babu. Ndizo sifa za msingi, lakini sifa nambari 1 ni mwanamke. Mwenyezi Mungu hajamuumba mtoto, aliwaumba wana wawili, wa kiume na wa kike, wote wawili ndo mtu. Mtu asikudanganye hapo. Mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke, wote wawili ndio wanaitwa mtu. Kwani mtu anakuwa na nishati hasi na chanya. Akiwa mwanaume ana chanya tu, akiwa mwanamke ana hasi tu. Wakiwa pamoja wote wawili ndio wanakuwa hasi chanya, nishati ya uhai ndio inayoitwa uzima. Wakati wa tendo la ndoa wanaunganisha chromosomes 23 kwa 23 wakati wa zygote. Ndio mtoto anatengenezwa na chromosomes 46. Kinumerali 46 ni 10, 10 ni moja. Mwili mmoja kwa wazazi wawili ni kwa watoto wao. Ndio maana ukimwangalia mtoto ana kichwa cha baba, macho ya mama, shepi ya mama, anafanana baba sehemu fulani. Mwili mmoja ni wakati ule. Wakina mama oye! Sasa bahati mbaya, statistically, takwimu inaonyesha kwa sasa mwanamke anachelewa mno kupevuka. Mwanamke sasa anapevuka akiwa na miaka 28. Hebu piga hesabu hapo. Asilimia kubwa ya wale katika kizazi hichi wanawake walioingia katika ndoa chini ya miaka 28 walitamani kutoka, kwani waliingia wajapevuka. Mwanaume kwa ugumu wa maisha anaweza kapevuka muda wowote ule, lakini mwanamke alikuwa anapevuka awali akivunja ungo tu enzi zile, akiwa na miaka 2, miaka 10 na miaka 12, miaka 13 kashaanza kupevuka. Enzi zile kuna wale waliolewa akiwa na miaka 16, walimudu maisha, walituzaa sisi na walizeeka wakatuacha katika misingi ya maana. Lakini leo mwanamke anachelewa kupevuka. Kwa nini? Mwanamama oye! Tunakwenda kuleta mapinduzi katika kichwa chako, kwani fikra ya mwanamke ni fikra yenye uwezo mkubwa mno. Kwa ulimwengu wa sasa hivi, pasipo mwanamke Mwanaume hawezi kustand the ground. Bahati mbaya wanawake wa kusimama ni wachache. Kisa asilimia kubwa ya watu wanaopiga kelele katika jamii wanamfanya mwanamke aendelee kuwa mwanamke aliyelaaniwa. Tunaongea hapa, tunapiga kelele, nani nani kama mama, nani kama mama. Ni mapambo ndugu zangu. Kiukweli mwanaume ana mashaka na wanawake wengi, haswa waliolaaniwa. Fuatilia mpango unavyokwenda mtaani. Mwanamuziki anapiga muziki, amevaa nguo yeye. Mwanaume hana nguo, hana mwili joto. Mwanaume ana mwili baridi, amejifunika mwili baridi. Mwanamke mwenye mwili wa joto, mwili ambao ni magnetic, ndio anakaa nusu uchi, na wanawake wanafurahia. Viongozi wetu twawasihi nini pia, mnapokwenda vikao huko, heshima ya mwanamke ni nyeti, kwa sababu haiwezi kutokea kwa mwanaume. Mwili wa mwanaume asilia huko nje, ina maana mwanaume akivua nguo hapa, akianza kutembea hatua 10 atapigwa mawe, atamaanishi. Lakini mwanamke akivua nguo, labda awe mtoto baby, hatua 10 watu wameisha hadi, usimpige mawe, subiri kwanza. Nini kilichojiri? Kuna tatizo gani? Watu nataka kuangalia show. Mwili wa mwanamke ni mwili wa ardhi. Mwili asilia kwa mwanaume ni mwili wa nje, mwili wa ndani ni mwili wa kike. Tuko sambamba ndugu zangu kina mama? Ardhi ya mwanamke ni nyeti. Viongozi wamekaa hapo, ni ujumbe kwenu pia, yaani kumheshimu mama yetu zaidi, na nini mliokaa pale kuwaheshimu zaidi. Naona ndugu yangu brother Peter alivyokaa pale, Vita alivyokaa hapo, yaani nini kukaa pale ni uzito wa si mchezo. Kuna usemi watu walikuwa wanasema wanawake ni wengi na inabidi tuoe wengi. Tunaoa wengi kwa sababu tamaa haijafa, sio kwa sababu wanawake ni wengi. Kwani katika dunia hii wanawake na wanaume tuko sawa, tofauti ni moja, wanaume wanakufa zaidi. Labda ulikuwa huna taarifa, wanaume wanakufa zaidi ya wanawake, ndio maana wanawake wanaonekana wengi, sio kwamba ni wengi. Wajane ni wengi kuliko wagane. Waliopigwa stroke asilimia kubwa ni wanaume. Wanaume oye oye, mimi mwenyewe niko hapa. Kwa hiyo wakina ndugu zangu wanaume, tuhakikishe ubabe hatuna. Hawa mnavyoona hapa, ninavyoongea nao sasa hivi, mshikilie vipointi vidogo vidogo, mshikilie hivyo vipointi, muapply kwa wake zenu, mtakuwa salama ndugu zangu. Ni mchezo mdogo tu. Ukikosea hapo, wewe utaondoka, utaaga, yeye atabaki. Mwanamke oye! Je, umeitikia wewe ni mwanamke au ni binti? Mwanamke ni jinsia ya kike anayejitambua, anayeelewa hadhi yake, ambaye awi dictated, lakini ana maamuzi yake, ana misimamo yake. DC Ngolo Malenya ni mwanamke. Mama.